Na tena nataka kusema tafadhali Director J, wacha kunitumia polisi wanakuja kuniharibia jina, wanashikwa kwa ploti hadi watu wanashangaa kwa estate yenye nakaa.
Mr. Dennis.
Yes.
Unaweza kuwa na any kind of clue of where Bella is?
No, I'm not even aware. I'm hearing it now. Oh, like how did it happen? Even I'm not aware of that.
Saseni, saseni my safeguarding family around the world. Karibuni sana katika hii video ya siku ya leo tunapoendelea kuombea Director J and his family wakati huu mgumu. Anyway, I hope mko poa na mnaendelea kuwa pamoja nasi katika maombi. We are trusting God that Director J's family is going to be back reunited very soon. Kuna maswali mimi ambapo yamenishangaza wakati of course Moha TV imeweza kuair about huyu Dennis. Of course, a lot of people have had concern with this guy na wameuliza maswali mengi sana. So of course our brother Moha ameweza kuwa na interview na yeye. Actually Dennis apparently ndiye alimuita aweze kukuwa na interview na yeye, but swala ni what is happening? Hey, unajua kuna vitu zingine unaweza kushangaa uanze kujiuliza wewe mwenyewe, what is this actually individual talking about? Anaongea kuhusu ni there's a lot of things that ameongea hapo mimi ambazo kama safeguarding officer, when I try to analyze what he's saying and I put together what Moha is asking him and what has transpired, kuna vitu ambazo hazi add up. So hebu tumsikize kidogo vile anasema.
Wife ama director's family, they were kidnapped. Do you have any clue of what really happened? Because many of the viewers, they are accusing you of kidnapping the family.
So watu wangu, maswali ni mengi ambayo tunaweza kujiuliza, maybe masaa ndio machache, lakini mimi tu ningependa tusikize huyu jamaa for one more time, wakati aliulizwa na Moha kama anajua anything kuhusu Bella's and her children's disappearance. Let's listen keenly again to what he said.
I'm not even aware. I'm hearing it now. Oh, like how did it happen? Even I'm not aware of that.
So watu wangu, Dennis anadai ya kwamba he's not aware of Bella's kidnapping. So anadai yeye ya kwamba hajui wala hata hajahusika hapo, but the honest truth is that yeye na Bella of course wamekuwa wakiongea, which is something else, and amekuwa akisema pale Bella amekuwa akimsaidia, amekuwa akimtumia client, manake huanga anafanya kazi ya entrepreneurship, mambo ya biashara. So huko ndani ya hiyo video definitely amesema the last time waliongeleshana na Bella, I don't know ni wakati gani, wakati Bella alimtumia msichana ambaye anataka sijui anafanya harusi, anataka nguo, something like that. But definitely he does not have any understanding of the kidnapping issue ama story, and according to him Moha ndio amemjulisha hapo, eti amesikia hapo. So now don't forget that this has been almost about 3-4 days. I do not myself believe what he's saying whatsoever, and definitely kuna mambo ambayo haongei ukweli hapo. And the next question ile ambayo Moha alimuuliza will definitely start to challenge vile anasema. Hebu tusikize.
There is a message yenye uliandikia Director J that day, ukamwambia, "Please Director J, you have done the worst thing in my life and trust me, kitu inaweza kufanyikia. Ndio maana we are here today and ndio maana ulishikwa na makarao yesterday."
Yeah, I was shocked why the policemen came after me and they are still manhunting me and trying to question me about the incident. But I'm also confused and at the same time I'm wondering.
Swala ni what are you wondering, Mr. Dennis? So anyway, Mohamed uliza a very good question hapo, akamuuliza mwana uliandikia je what we call a threatening message ya kumwambia eti amefanya kitu mbaya sana ndani ya your life. Of course we now get to know ulikuwa unaongelelea kuhusu eti ame break marriage yako and therefore kuna kitu inaweza kumfanyikia.
Of course, when you send mtu kama Jay hiyo message, what do you expect to happen? Of course, if something then goes on and happen, kama vile sasa familia yake imeweza kudisappear, you are going to be number one suspect because umeweza kutuma a threatening message ya kwamba yeye amevunja familia yako. First and foremost, Dennis, if you get to see this message, Director J and every other sanitizers out there, never break any message. Wewe ndio ulikubali simu yako ipitiwe through. Kama ungekataa simu yako ipitiwe through, hakuna mtu hata mmoja angekulazimisha. All you needed is to say no, my phone hamtapitia through, end of it. Na sio wewe wa kwanza kusema phone yako haitapitiwa through. Tumewaona kwa Comradesflavour, kwa WanjikuWainaina, kwa Pastor Show, hata kwa Moha. Kuna watu huwa wanakataa, manake already anajua ana cheat, anajua anafanya tabia mbaya, anajua kuna video chafu huko ndani, so they know definitely, they know our sanitizers, they know everywhere to check ndani ya phone, mpaka secret files. They hao hiyo ndio kazi yao, wanajua. So when uwe ukijua unafanya tabia kama hizo, una messages unafanya na hao watu ulikuwa unafanya na wao kwa ofisi yako, why did you allow your phone to be gone through? Pesa ndio ilikuingia ukawa hufanyi nini? Ungesema tu hapana. We have seen many people that have refused and that's it. Sanitizers, they don't force people to, hawachukuangi simu za hao watu na nguvu wafanye. No, they just ask them, na wewe ukikubali your phone inaendwa through. So it is not sanitizers ambayo wana break relationship, ni wewe ndio ulifanya tabia mbaya ndani ya relationship yako, ukacheat on your wife, and that is how you broke your own relationship. Wewe ndio ulivunja ndoa yako ama fiance wako ama whatever it is, sio Director J. So let us get that first straight. Alright, na kama kuna mtu mwingine hapo ako huko nje anafikiria sanitizers huwa wanaharibu ndoa, hawaharibu. Wewe ndio unakuwaga umeharibu ndoa yako. The only thing ina happening ni ya kwamba unakuanga haujapatikana, lakini wakati huu sanitizer akikuja aweze kuchukua simu yako, unakuwa hiyo ndio siku yako ya mwisho ambaye utapatikana na utajulikana umekuwa ukicheat. So let us send a message out there to people who are in relationship, people who are in married, people who are having fiancés and girlfriends and boyfriends, whatever sort of relationship mko naye, kama unajua umecommit kwa mtu, stay clean. Hakuna haja ya kuwa ndani ya relationship na unafanya tabia mbaya. Na kama unajua basi wewe ni mtu wa kufanya tabia mbaya na unafanya kazi na shetani, then do not allow any sanitizer hapo huko kwa streets apitie through phone yako, because you will be caught. It's as simple as that. What is worrying, watu wangu, is what then Dennis said baadaye kidogo, because then unaanza kushangaa huyu mtu amesema haelewi, hajui kuhusu issue. Moha ndiye amemwambia hii kitu for the first time, so he was in the dark, maybe hajakuwa kwa social media, maybe hajaangalia, hajui anything, so hana story kuhusu hii issue. But then why would he say this? Listen to this.
But at the same time, I'm doing my own investigation about the matter because this is not just a light matter. Like you cannot just keep quiet because I'm trying to understand the person who is behind all that.
Mr. Dennis, sir, why would you be worried, concerned, or even involved with understanding the person that is behind the kidnapping if you are not part of it? Hii haikuhusu ndewe wala sikio. Mbona ujiinvolve? Why are you doing any investigation? Kwani Kenya si kuna millions and millions of people? So why are they not conducting investigation? Je, amefanyia watu wengi sana lot sanitization. Why are they not doing investigation? Bwana wewe unajishuku? Unafanya investigation gani? Ama is it because you and of course you unajua kuna kitu ambayo unajua? Of course umeweza kujulisha Moha hapo kwamba umefanya transactions na Bella za mambo ya biashara nini, definitely. Kwa hivyo uko na namba ya Bella and all that, na umesema eti wakati mliongea na Bella, Bella alikuwa anajibeautify, alikuwa amerelax hapo, anasema anataka kuchill. So definitely from that angle you know about Bella and therefore ndio unaanza kufanya investigation. This is quite concerning for me kwa sababu there's no reason whatsoever huyu Dennis anafaa kuwa akifanya any investigation. He's not part of the police, he's not DCI, he's not connected with Director J or Bella or his family. So from what angle is he doing any investigation?
Why is he much interested with huyu mtu ambaye amefanya hii kitu? It shouldn't be an issue to you. Wewe ungesema sasa sisi tunaombea Bella na Director J and we hope the culprits will be nicked, watapatikana. But ukisema unafanya investigation zako, mimi nashangaa ni za nini unafanya, from what angle? But the next question ile ambaye Moha anamuuliza, of course, ni kama inamtatanisha, inakuwa ameshindwa kuielezea vizuri, na jamaa ikawa haelewi anasema nini. So listen to these guys.
Can I tell you something? The voice yenye iko kwa that video and that goon video, they seem to be similar first of all.
Similar with what?
Similar, the voices, the voice in the video and the voice when you ulifanya using that video when you shoot with the Director J. The belt you are wearing that day with the belt of this goon, they are the same. Okay, that the shirt you are wearing that day and the shirt the goon you are wearing, they are the same.
Oh my goodness.
The face ulikuwanga nayo that day, this face, they are the same with this the face yenye iko kwa video. Unaweza jitetea kutoka hapo tafadhali?
Of course, yes, because we have many photoshops going on. Someone can Photoshop someone's face. I can use your face in different occasions. There is those photoshops people do. So for me, and then I ask you, unasema face yenye ilionekana kwa ile video ile goon,
Yeah, unaambia Bella, I will, nitakuwa, you know. That's the same voice.
ati unasema about the belt. Belt hufanana, naweza enda pale Kamkunji ninunue belt.
Watu wangu, Dennis hapa is doing a very poor job of explaining himself vile Moha anamuuliza. Anaulizwa kuhusu similarities hapa za voice yake, anaulizwa similarities za shati, anaulizwa similarities za belt, na hapa anaanza kuongea eti Photoshop, eti watu wanaweza kufanya Photoshop. Yes, inaitwa Photoshop, sio video shop. Unajua Photoshop ni wewe unaweza kuchukua kichwa ya mtu ama mwili ya mtu uwekelee pahali pengine, lakini that one will remain as a photo. You cannot turn that into a video, and even if you turn it into a video, it will not be a live video. So si understand huyu jamaa anaongea kuhusu nini. Style eti unaweza kwenda Kamkunji ununue belt, kwani shati utapata Kamkunji the same shati na belt na voice. He is doing a very poor job of really explaining himself vile Moha anamuuliza hapa, and that is why of course he's a suspect. Dennis, regardless of whether wewe ndio perpetrator ama namna gani, whatever you are saying from here on does not help you in any way, form or shape. It is actually crucifying yourself. If I were you, I would rather have kept quiet. And either way, hata kama sio wewe, honestly you need to understand how to answer questions wakati unaulizwa, whether kama ni polisi ama ni watu wengine ama ni mtu gani. Understand how to answer questions. Otherwise it is very easy for you to incriminate yourself.
Now I remember. Hiyo text nikituma, uende upitie, I think Director J anaweza elezea ama kufafanua zaidi, kwa sababu wakati nilituma ule ujumbe, nilituma ujumbe na nikaelezea hapo chini awache kucheza ama kujaribu kuharibu ndoa za watu.
Za watu. That is it now. And that's the same thing the goons are talking about.
Si hivyo ndivyo nilimali? Hapana, mimi yangu message yenye nilituma na ujumbe wenye nilituma, the message was very clear. I said to Director J, please brother, wacha kuharibu relationship ama ndoa za watu. We know you, you are a gentleman, stop what you are doing.
So watu wangu, mmeweza kusikiza Dennis hapo vile alikuwa anasema why he issued that threatening message to Director J. And mind you, usisahau ya kwamba this message came after, hiyo definitely sanitization imefanywa, Director J ameshaenda nyumbani, and then that is when this message ilifuatilia ya kumthreaten. And of course the message ilisema, because of what you've done, umeniharibia familia, something may happen to you. Then shortly after, Bella and Director J's family goes missing. So hata kama wewe ungekuwa hutaki kufikiria vibaya na mtu just shortly before your wife disappears alikuwa amekutumia message ya kukuambia something bad may happen to you, Is that person not going to be a number one suspect about what has happened? This is why, of course, this guy amekuwa akikuwa hunted by police, and that is why he was arrested. Personally, I don't understand why ametolewa ama ametolewa from what angle. It's a good question tungependa kujua, but definitely kuna vitu anaelewa. I don't understand hii interview yote vile amefanya, from saying yeye anataka kufanya investigation zake, mara anasema oh, belt zinaweza kufanana Kamukunji. It's all a lot of talk that does not make any sense whatsoever. From him being an entrepreneur, the last time aliongea na Bella, none of whatever he's talking is making any sense whatsoever. Si understand ni kwa nini unaweza kutaka kuongelelea kuhusu ndoa za watu wengine kuliko uongelelee ndoa yako. I mean, if Director J alimkosea, why is he not talking only about his own marriage? Angesema ulinivunjia ndoa, so tafadhali umefanya mbaya and haufai kuwa unafanya nini, haufai kuwa haungefaa kuvunja ndoa yangu, but sasa umenivunjia ndoa yangu. Why is he talking about aache kuvunja ndoa za watu wengine? Wewe ni an entrepreneur, wewe sio lawyer wa hawa watu wengine wote wanafanyiwa sanitization, so I don't understand why you are talking on their behalf. Mimi mtu akinikosea nafaa kuaddress huyo mtu, nimwambie wewe, mbona umenikosea? Sifai kuambia huyo mtu mbona umetukosea sisi kama wale watu ambaye wanafanyiwa sanitization. First and foremost, tulisema hakuna mtu analazimishwa kufanya sanitization, so it's the wrong thing to do. So that's why I'm saying huyu Dennis honestly anabakia kwa vichwa za watu, kwa everybody, and that's why definitely he's a suspect within the issue. But what he is saying that he's conducting his own investigation, and apparently at one point he said that he himself has got connections also, kama vile Amos alisema, is what really does not make any sense. Because for me, I really do not understand what sort of investigation he needs to be doing, because he shouldn't be involved. Kama nasema yeye hahusiki, hajui anything, and whatever alikuwa anafanya na Bella was just business, ni about mambo ya nguo za wanawake, sijui wedding, then I do not understand why he should be involved regarding hii issue ya abduction ya Bella na familia, because yeye ni kama hawa watu wengine. So but just by the fact that yeye mwenyewe anasema anataka kuconduct investigation zake, and I know he may try and say, oh, it's because I've been incriminated, it's because mimi nimetajwa kama suspect, that's why I'm doing an investigation. No, from what he was explaining himself, he's saying he's doing his own investigation, na yeye pia ako na mambo zake na plan zake na watu anajua. So I do not understand. Definitely for me, after analyzing this video, maybe the guy does look like he knows more than he's telling us, and that is what people need to really get to dig out. Watu wangu, ni hayo tu, asanteni sana. Naomba please tuendelee kuombea Jay na familia yake. Let us continue to commit Bella and two children before God, that Mungu awabariki, awalinde, awadumishe, awawezeshe, awaprotect. Tunaendelea kuparalyze mipango yote ya shetani. Hao magoons tunawaombea mikono yao ianze kukataa kufanya kazi. Hatutaki waendelee kutesa Bella ama mtoto. Tunaomba mikono yao, every time they try to put their hands on Bella, let their hand cease to work. Tunaanza kuomba macho yao ianze kuwa haioni vizuri. We do not want them to put or to lay their hands to our sister or to children whatsoever. In Jesus' name, amen. Asanteni sana my people, tafadhali msisahau kusubscribe. Please share this message so that we can continue to have the family of God pray for Director Jay's family. Share this message, tupatieni like tafadhali, but zaidi ya yote, let us stay connected in prayer. And I know I will see you very soon in another video.